E bwana, kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika, tumzungumzie klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tumewashuhudia hapo jana rasmi limetolewa tamko ya mashabiki wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kuingia uwanjani bila mashabiki. Hii haijawahi kutokea katika ardhi ya Tanzania. Ni kwa mara ya kwanza kwa mnyama Simba, na mashabiki wengi na wadau wa michezo wanadai ya kwamba klabu ya Simba wameitia taifa aibu. Mashabiki wa Simba mnasemaje kuhusiana na hii kauli?
Awali kabla yote, kwanza nipongeze kuongea na TV mbele yangu ama online katika kijiwe kikubwa cha stesheni, kijiwe maarufu. All in all ni kwamba tumepokea taarifa sisi kama mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, tumeipokea kwa mikono miwili kwa sababu imeshatokea, hatuna budi kuipokea, na ni tukio ambalo lilionekana kwa sababu mpira ni mchezo wazi, tukio ambalo lilionekana wazi. Kwa hiyo CAF alichokwenda kuhukumu, wamehukumu kwa haki kwamba sisi tunapaswa kuadhibiwa, na adhabu iliyotoka ni kuona kwamba dola 40,000 na faini na kufungiwa mechi moja, ambao tunakwenda kwenye mechi hii tukiwa tayari tumeshafuzu. Kwa tunakwenda kuenjoy soka huku tayari tumeshafanya nini? Tumefuzu.
Kuna
Ingekuwa ni mechi ambayo tunakwenda kwa ujio kutafuta nafasi, ingekuwa kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo tunakwenda tukijua tayari tumeshafuzu. Lakini kuna jambo ambalo nalisikia.
Kabla hujataka kuendelea, mnakwenda kuenjoy soka wakati viongozi wa Simba wenyewe wanachokidai kwamba wanahitaji alama tatu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba robo fainali wanakwenda kuanzia ugenini kisha wanarudi nyumbani. Ikiwa kama hii ndio inaenda kuwapa faraja kwamba wao wanaziona dalili za kuingia nusu fainali, nyinyi mnakwenda kuenjoy soka kivipi? Hem, tuiweke sawa.
Ninaposema kuenjoy soka, tunakwenda kuenjoy soka, tayari tuna tiketi ya kwenda robo finali.
Sawa.
Hiyo ndio maana yangu ya kwamba sasa tunakwenda kuenjoy burudani, kwa maana ya kwamba hatua ya kwanza tayari tushapiga step hatua ya kwanza.
Robo final.
Tunakwenda sasa hatua ya pili ambayo ndio hiyo sasa ya kutafuta nafasi ya kwenda kufanya nini? Kuongoza kundi na hatimaye tuanzie ugenini tumalize nyumbani. Brother, hakuna shaka, hakuna kwa mwana Simba yeyote asiyefahamu wala asiyejua. Sisi katika mashindano ya ngazi ya vilabu ya CAF tumeshawahi kudominate na kushika nafasi ya juu tukiwa na giant katika bara la Afrika ambaye ndio bingwa mara nyingi katika mashindano yote. Si unanielewa? Ambaye sio ndio mashindano yote. Kati yeye ndio bingwa wa michuano mingi na katika vikombe vingi duniani.
O michuano hii.
Sawa, unapozungumza katika mpira duniani ndio.
Duniani tena.
Yaani unaposema duniani tumekwenda kuongoza kundi tukiwa na mtu anayeongoza katika makombe mengi katika dunia, katika soka.
Kwa mpaka Ulaya huyo giant ana makombe. Duniani unamaanisha mpaka Ulaya unajua.
Ninamaanisha ndio dunia mpaka Ulaya, ambaye ndio ana mataji mengi.
Kwa hiyo kule Ahali pia ana makombe ya Ulaya.
Maana yangu ni kwamba sio tafsiri yake.
Ndo tafsiri yake.
Yaani tunazungumzia zile tournament zote katika idadi yawe makombe ya kwao ya FA, ya ligi ya kwao, yote ya kahawa yote. Sijataja kwamba kombe hili kombe hili, nimezungumzia mataji. Si tournament brother. Yaani yeye amekusanya mataji mengi kuliko klabu nyingine yote, ndio maana yangu. Sasa
Sasa umeweka neno duniani ndo shida.
ndio maana yake nimesema hivyo, ana mataji mengi ukiyahesabu, ndio maana yake, bila kujalisha kwamba hili ni kombe la klabu bingwa barani Ulaya, si kombe la Champions League, kombe la nini?
Duniani.
Si kwa maana hiyo. Nazungumzia yakusanye yaweke, alafu yakusanye na hao wengine myahesabu. Yeye ndiye anaongoza, si umenielewa? Kwa hiyo sasa sisi tunakwenda kuenjoy soka tukiwa tayari tumeshafuzu. Kwa hiyo tunachoenda ni kutafuta nafasi, si umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Tunakwenda kutafuta nafasi ya kuongoza kundi. Brother, leo unapomtaja Ahly, sio? Unapomtaja Ahly, si ndio giant wa Afrika? Sasa Simba ameongoza dhidi ya giant katika bara la Afrika, tunakuwa na wasiwasi gani?
Sawa, sawa, mimi sipingi hilo.
Hatuna wasiwasi. Kwa hiyo mimi ili lichukue tu uliweke akiba. Siku moja uje uniulize hapa kwamba je, Simba ulisema ataongoza kundi, mbona kuongoza kundi? Lakini hili lichukue na kwambia Simba tunakwenda kumaliza kwa kuongoza kundi. Pointi 13 tunahakikisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunakwenda kuzifunga, Mwamba anachukua nafasi ya pili ili tukaanzie ugenini tumalize nyumbani.
Tulizungumzia hili sasa, ulikuwa unataka kwenda kwa kina zaidi kuhusiana na hili swala la kufungiwa.
Swala la kufungiwa naona limekuwa gumzo kila kona katika vijiwe vya dijitali kwamba Simba amekula bani mechi moja na faini ndio hiyo. Ni sawa, tunakubali. Lakini hili ndio sasa naona linashikiliwa bango kuona kwamba Simba ameliingiza kwenye taifa, kwenye aibu ya taifa. Lakini brother, mimi nataka nikukumbushe.
Ni kweli au si kweli? Ni kweli au si kweli?
Inawezekana ni kweli, pia inawezekana si kweli.
Kivipi si kweli?
Kivipi? Ndio nataka kuja na hoja, si ndio? Sitazungumzia mpira brother, watu wanasahau katika tasnia ya mpira wa Tanzania, katika mashindano ya ngazi ya kafu, Yanga wamesha kukutana na adhabu ambayo sio kupitia kiongozi wao, mwenyekiti wao Mzee Makongoro amepigwa bani ya maisha.
Njoo na hoja.
Yule mzee alipigwa bani ya maisha na kafu, sio chama cha soka cha ndani, si unanielewa eh?
Kafu.
Sasa maana yake unapokwenda kumpiga mwenyekiti bani, maana yake aibu inakwenda kwa nani?
Kwa taifa.
Kwa klabu.
Umemwona lakini mzee.
Ndio nisikilize basi, nakuja na hoja. Inakwenda kwa nini? Kwa klabu. Kwa sababu klabu walipata adhabu hiyo mwenyekiti wao, kwa maana ya kwamba kutokana na swala la rushwa, si unanielewa? Swala la rushwa.
Nakuelewa.
Sasa hakuna swala ambalo ni chafu kulichafua mpira kama swala la rushwa. Lakini leo Simba anakwenda kwenye bani brother. Simba unaponiambia anakwenda kwenye bani, anakwenda kwenye bani ya namna gani? Lazima tuligagadue. Si unanielewa? Lazima tuligagadue. Simba anakwenda kwenye bani ya kufungiwa kutokana na adhabu za vurugu za uwanjani. Sasa turudi vurugu alizozifanya Simba uwanjani, yeye ndiye atakuwa wa kwanza katika mpira wa nani wa ngazi mashindano michuano ya CAF.
Kwa madamu umesema wewe ya Abbas Kandoro wa mzee Makongoro.
Mzee Makongoro maisha mpaka ule mzee amefariki, hakuwahi kuingia uwanjani tena. Si unanielewa brother? Sasa mimi nataka nikukumbushe katika swala ambalo linakwenda kuchafua mpira, katika swala ambalo linachafua mpira ni swala ambalo linalotokana na rushwa brother.
Nakuelewa vizuri.
Lakini maswala haya ya bani ya vurugu, Simba sio wa kwanza brother. Tunaona hali wameshafungiwa. Nitajie klabu gani vikubwa ambavyo tunaviona Afrika havijafungiwa?
Msikilize mzee.
Tunaona Ulaya. Kwa hiyo hili sio ngeni, labda litakuwa ni ngeni katika soka la Tanzania, sijui unanielewa eh? Ndio litakuwa ni ngeni kwa mara ya kwanza, lakini ndio maana nikakumbusha
Yeah. Ndio maana nikasema kwa Tanzania.
Ni aibu.
mimi nisikilize basi, ni aibu. Wanasema ni nini? Ni aibu, sijui unanielewa eh?
Aibu.
Sasa tukirudi, mimi nazungumzia kwa mapana na marefu, kwa maana mpira, sisi ni familia mpira. Kama familia mpira tunaona anatokea katika Afrika, hali yao wameshafungiwa au hali hawajafungiwa? Hali wameshafungiwa mara nyingi tu bani, sio?
Wamefungiwa.
Sasa ndio narudi ninachokisema, kama hali anakwenda kufungiwa ambaye ndio bingwa wa Afrika mara nyingi, si ndio? Bila kucheza na mashabiki, Simba ni nani?
Simba naye.
Sijui nani. Kwa mimi nakwenda kwa mapana, si ndio? Kwa sababu michuano hii inashirikisha vilabu vingi brother.
Kwa hiyo kama Giant anafungiwa na yeye Giant mwenzie, kwa nini usifungiwe?
Sasa kitu gani cha ajabu? Ndio maana nikarudi nikakurudisha brother. Amekwenda kufungiwa kiongozi mkubwa, mwenyekiti, kwa swala la rushwa.
Labda tujiulize kitu.
Kipi kinachonuka zaidi ambacho kama swala la rushwa?
Mzee Chembela ulikuwa unataka kusahau nini kabla sijataka kumuuliza swali dogo?
Huyu bwana anataka kumuuliza kitu kimoja. Yeye alishasema kwamba alishamfunga mtu mwenye makombe mengi duniani. Makombe ya Real Madrid anajua thamani yake yako mangapi? Na idadi yake meno sina. Idadi yake anajua ziko yako makombe mangapi? Huyo Mwarabu anaosema anajua ana makombe mangapi?
Yaani brother, aingie cheki, takwimu zipo.
Blaza mwizi wa kuku.
Unasikia ndugu mwandishi? Mimi nataka nimjibu mzee wangu. Leo unapozungumzia Ahly, Ahly ndio klabu. Sawa, inatoka katika bara la Afrika.
Duniani.
Si unanielewa eh? Hii imetolewa na FIFA. Ahly ndiye anayeongoza kuwa na mataji mengi.
Anaongea duniani sio Afrika bwana. Wewe nao unamrekodi nini?
Haikutajwa kwamba ni mataji ya kombe la UEFA, Europa.
Anaongea ovyo. Duniani umesema, huyu kasema duniani.
Mimi niliuliza swali duniani.
Huyu mimi nimeuliza la duniani sio Afrika, duniani.
Nimeuliza
Ahly ndio klabu, narudia tena, Ahly ndio klabu inayoongoza kuwa na mataji mengi.
Ana makombe mangapi? Ana mataji mangapi?
Yaani idadi kuwa na mataji mengi, hilo ni swali lingine.
Ngoja. Hivyo mara nyingi, lakini hakuna michuano mingine ambayo inayokukutanisha wewe kama klabu uende ukacheze na majiant mengine ama timu zingine za Ulaya na ukachukua kombe, isipokuwa labda ni mchezo wa kirafiki ambao utakao kufanya hivyo.
Na akachukua kikombe.
Ndio maana nikarudi nikasema Ahly kila msimu anakwenda anakamata nafasi ya tatu katika michuano ya mabara. Si unanielewa eh? Katika michuano ya Ya mabara.
Hapo sawa.
Hata msimu huu ameshika nafasi ya tatu.
Sawa.
Ambaye anarudi anakuja kumfunga Belouizdad goli 6. Sio akiwa na kiporo chake. Lakini ndio maana nikarudi, hiyo ni swala lingine. Sawa? Lakini nikarudi tukaja tukasema tukiyakusanya yale matunamenti, yani tukayaweka hapa kwa hesabu.
Lakini kombe la mabara Ahly hajawahi kuchukua.
kwa idadi. Ahly hajawahi kuchukua kombe la mabara.
Sasa utasemaje na makombe mengi duniani?
Nimekwambia hivi, huwa nafasi yake ni ya tatu. Ahly nafasi yake ni ya tatu katika kombe la mabara.
Watu wanachojiuliza, wadau wanasemaje? Hujawahi kuchukua.
Ahly hajawahi kuchukua kombe hilo, lakini ninachokisema nimezungumzia mataji. Yaani kwa maana chukua kombe la kahawa, chukua kombe la ligi ya kwao, chukua kombe la klabu bingwa, chukua kombe la shirikisho, sijui unanielewa? Yale makombe kwa maana ya idadi. Sijui umenielewa?
Sasa
ndipo Ahly alipoacha watu ana makombe mengi.
Watu wanachojiuliza, yani ni lile neno la duniani ambalo umeliweka. Ahly hajawahi kuchukua kombe lolote la mabara. Unasemaje ana makombe mengi duniani wakati huko duniani hana, huko Ulaya kule hana Ahly.
Ndio maana sawa.
Kwenye ngazi ya vilabu ndio watu wanachojiuliza hapa.
Watu wanajiuliza hilo. Lakini nikarudi nikaliweka sawa. Nikakwambia, narudia tena kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji. Nikakwambia tena Ahly anapokwenda katika mashindano ya ngazi ya vilabu kwa maana ya kombe la mabara, Ahly nafasi yake huwa ni ya tatu. Sijawahi kusikia Ahly ameshika nafasi yake. Nafasi yake ni ya tatu. Hata msimu huu kwa maana ya michuano iliyokwisha ambayo anarudi kwenye ligi ya mabingwa anamfunga Belouizdad goli 6. Si ndio? Ameshika nafasi ya tatu kutokea kule. Si tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Nafasi yake ni ya tatu. Rudi nyuma, hata kipindi anakuja tunaofunga hapa. Luis Miquissone anafunga goli pale. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Wametoka Ulaya, wamekwenda kucheza, wameshika nafasi ngapi?
Ya tatu.
Wakiwa na kocha Pitso Mosimane, wameshika nafasi ya tatu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo huwa yeye anacheza kwenye nafasi yani ya tatu kwenye kombe la mabara. Sawa? Lakini sasa nikarudi nikasema maana yake kombe hilo la mabara hajawahi kulibeba. Sasa nikarudi nikachukua, tukichukua idadi ya makombe ya ndani mwake, yani ya ndani. Sawa, ukiyachukua makombe ya ndani katika Afrika ya ligi ya kwao na matakataka mengine hayo yote, yeye maana yake hayo ndio yanayomfanya yeye kuongoza katika mataji hayo. Si unanielewa? Hayo ndio ninachokisema.
Nakuelewa vizuri.
Hicho ndio anachoongoza idadi yake ukiyakusanya. Tutoe hilo.
Tumalize kwa hili hapa na liwe la mwisho kwa upande wako. Simba ni timu kubwa ambayo CAF aliipa tuzo ya mashabiki bora ya African Football League. Ni kweli si kweli?
Ni sahihi.
Lakini Simba wao wameenda kuwatia doa wale waliowapa tuzo ya michuano ya CAF, nikiwa namaanisha kwamba African Football League, ya kwamba wao waliamini ya kwamba hawa ni mashabiki bora, lakini kile wanachokifanya si bora. Ni kweli si kweli?
Inawezekana Ni kweli, lakini naomba nije na hoja kwamba hili linaonekana limetia doa, lakini tukirudi katika hoja ya kimsingi,
Ni kweli si kweli? Yaani mimi shida yangu bado naelekea kwenye swali, ni kweli au si kweli?
Simba tumepata bani, kwa hiyo limetia doa.
Limetia doa. Ni kweli au si kweli?
Kweli, kwa maana ya kwamba si limetokea. Si nimesema limetia doa. Si limetia doa.
Kwa hiyo mnamaanisha kwamba ni dhahiri shahiri mashabiki wa Simba hawakustahili ile tuzo. Kweli si kweli?
Si kweli. Si kweli.
Kama si kweli Walistahili.
Walistahili. Walistahili ndio.
Mbona wanafanya hiki ambacho ni aibu kwa taifa?
Walistahili kwa sababu gani? Simba walipokwenda kuchukua lile, walipokwenda kucheza mashindano ya African Football League, michuano ile. Si unanielewa eh? Naomba unisikilize kwa makini na kujibu. Simba walipokwenda kucheza michuano ile na ukichukua na kafu na kulinganisha na mashindano mengine ya nyuma, maana yake kwa standard ya wakati ule. Sijui unanielewa? Simba walistahili kwa sababu walidominate kwa kuingiza mashabiki wengi kwa wakati ule. Lakini tukija currently kwa sasa, maana yake ni kwamba Simba msimu huu hili limekuja kututia doa. Sasa unapozungumza huo ni msimu wa nyuma, Simba alikuwa bora kwa wakati ule.
Kwa tafsiri yake
Leo unaposema Wydad, ngoja, leo unaposema Wydad ni bingwa namba 2 katika bara la Afrika, lakini hayupo katika michuano ya ngazi ya nani Afrika. Si unanielewa eh? Kwa maana hiyo ni kwamba kwenye current hayupo.
Tayari wameshamaliza.
Sasa sisi maana yake msimu tumetia doa, lakini Simba alifanya vizuri kwa msimu ule, kwa hiyo mashabiki walistahili tuzo kwa wakati ule. Kwa wakati huu ni wakati mwingine ambao tayari
Hawastahili kabisa.
Hawastahili, ajibu hawastahili.
doa limeshaingia.
Kwa hiyo kwa wakati huu hawastahili kabisa.
Sasa doa limeshaingia shehe.
Hawastahili kabisa.
Ukiwa na karatasi nyeupe ukatia pale kidoa linaonekana.
Basi inshallah, shukrani sana.
Kwa hiyo hivyo tulistahili kwa wakati ule, lakini kwa wakati huu kuna kitu ambacho kimepungua au tumefanya vibaya.
Sema haistahili.
Sawa mashabiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba doa lipo.
Shukrani sana mzee.
Bana, mimi nakushukuru.